Naam, hii ni Channel 10 Plus habari kwa siku nzima, kufahamu habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani kwa yale yote ambayo yamejiri kwa siku hii ya leo, ambaye nitakuangazia habari siku ya leo katika habari za kitaifa na kimataifa. Mimi ni Witness Ngalawa, lakini sitakuwa peke yangu upande wa michezo na burudani. Hapo baadaye atakuja hapa Eden Bahati, na sasa naenda kuanza na habari za kitaifa. Karibu. Zaidi ya kaya 500 katika eneo la Sanya Stesheni, kata ya Kia, wilaya ya Hai, mkoani Kilimanjaro zimezingirwa na maji kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha, hali iliyowalazimu baadhi yao kushindwa kutoka nje ya makazi yao kwenda kwenye shughuli za kijamii za kujipatia kipato, huku wanafunzi wakishindwa kwenda shule kufuatia kadhia hiyo. Ahmadi Nandonde ametuandalia taarifa ifuatayo.
Wananchi hao wamesema mafuriko hayo licha ya kuzingira makazi yao, lakini pia yamesababisha uharibifu mkubwa wa mashamba na mali nyinginezo, hatua ambayo imekuwa ikiwalazimu kuomba mamlaka husika kuweka kizuizi, ikiwemo uwekwaji wa mkondo wa kutiririsha maji ili kuepusha athari inayoweza kuwabugudhi wananchi hao ambao hulazimika kujifungia ndani kutokana na nyumba zao kuzingirwa na maji.
Yaani kama hivi mnavyoona maji yamekuja ni mengi sana, yameleta madhara makubwa, watu hawatoki ndani, wakina mama hawapiki, hawafanyi kitu chochote. Nini ya kwamba serikali itasikia, tunaomba msaada. Kitakachopata baadaye nadhani ni kuililia serikali kwa ajili ya chakula, kwa ajili ya wananchi.
Maji mengi yanakuja mashambani, yameharibu mazingira, watoto hata wanashindwa kwenda mashuleni.
Tunamshukuru tu Mungu kwa sababu hakuna nyumba iliyoanguka, lakini nyumba nyingi ziko kwenye maji. Kunusuru hii hadha ya maji, tulikuwa tunaomba Mheshimiwa mbunge tupate ukingo karibu na reli pale, ili maji ambaye kwenda eneo la wazi ambalo tulihamisha wananchi kwa ajili ya uwanja wa ndege.
Kadhia hiyo inamlazimu mbunge wa jimbo la Hai Saashisha Mafuwe kufika katika eneo la tukio na kujionea madhara yaliyojitokeza, na hapa anatuma maombi ya dharura kwa waziri mwenye dhamana ya ujenzi Profesa Makame Mbarawa ili kupata msaada wa haraka.
Mafuriko haya yameleta madhara makubwa kwa wananchi wetu. Watoto hawawezi kwenda shule, wazazi hawawezi kwenda kupeleka mifugo, mifugo iko ndani, wananchi wako ndani, kazi zimesimama kwa sababu ya mafuriko. Mheshimiwa Waziri, kwa kweli utusaidie kuweza kuokoa hiki kinachoendelea, kwa sababu kadri mvua zinazoendelea tunaweza kuchukua hatua za dharura kwa kujenga ukuta mbele ya reli wakati tukisubiri mkakati wa kudumu.
Meneja wa wakala wa barabara Tanzania TANROADS mkoa wa Kilimanjaro Moter Kiando amewaasa wananchi kuchukua tahadhari katika kipindi hiki cha mvua wakati mamlaka zikiendelea na taratibu za kitaalamu.
Tutakwenda kuangalia uwezekano wa kupata excavator liweze kuzuia baadhi ya mikondo ya maji ambayo inaenda kuathiri wananchi huko.
Kutoka Hai Kilimanjaro, Ahmad Nandonde, Channel 10.
Na huko visiwani Zanzibar, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi ameushauri uongozi wa Kituo cha Tafiti za Kiuchumi, Kijamii na Uchambuzi wa Sera za Zanzibar kuandaa mikutano na mijadala ya wadau ili kuelimisha umuhimu wa kutumia matokeo ya tafiti katika utekelezaji wa majukumu yao. Rais Daktari Mwinyi ameyasema hayo leo tarehe 24 Machi alipokutana na mkurugenzi mkuu wa kituo hicho ndugu Juma Reli pamoja na ujumbe wake uliofika Ikulu Zanzibar. Aidha, amebainisha umuhimu wa kufanya maboresho katika mfumo wa usajili wa malipo ya kidijitali ili kuimarisha muda na uwazi hususan katika sekta ya umma na kushauri kuangaliwa upya kwa sera, sheria na kanuni katika eneo hilo. Naye mkurugenzi mkuu wa Kituo cha Tafiti za Kiuchumi, Kijamii na Uchambuzi wa Sera Zanzibar, Juma Hassan Reli ameunga mkono mapendekezo hayo na kuelekeza kuwa kituo hicho kipo tayari kushirikiana na serikali katika kutoa tafiti na mapendekezo yatakayochangia maboresho ya mifumo ya malipo ya kidijitali ili ikiwa ni pamoja na kusaidia mapitio ya sera, sheria na kanuni ili kuimarisha uwazi na ufanisi katika sekta ya umma. Nikielekea jijini Tanga ni kuwa mkuu wa wilaya ya Korogwe William Mwakilema ameunda timu maalum ya kufanya tathmini ya kina juu ya athari za mvua iliyonyesha na kusababisha maafa ya kusombwa kwa bidhaa za wafanyabiashara kwenye soko la Manundu lililopo halmashauri ya mji wa Korogwe. Taarifa zaidi na Raya Kipingu.
Akizungumza mara baada ya kusikiliza wananchi wanaofanya shughuli zao kwenye soko hilo, mkuu wa wilaya amesema jitihada za haraka zinafanywa kwa kuhakikisha uboreshaji wa miundombinu ikiwa ni pamoja na kusafisha mifereji ili maji yapite kwa urahisi.
Ndani ya siku 14 watakuja huku kwenu sokoni, hii timu iwaone wafanyabiashara, ione namna mali zilizoharibika na kiwango cha fedha na mali zilizopotea, ili serikali iweze kuona. Tukipata hiyo taarifa inakuwa ni rahisi sasa kuweza kufanyia kazi.
Katika ukaguzi huo pia halmashauri imetoa pole na kuahidi ushirikiano katika kurejesha hali ikae sawa kutokana na eneo hilo kutegemewa katika ukusanyaji wa mapato.
Wafanyabiashara wetu hapa sokoni wasikumbane na changamoto hii, kwa sababu tunawategemea wao wanapozalisha, wanapouza, basi ndio halmashauri yetu ina mzunguko wake kiuchumi. Na kwa niaba ya halmashauri tunatoa pole sana.
Tumefundishwa katika imani, hata shari na heri ndani yake. Hili neno kubwa tulichukue, poleni sana, lakini hata shari na heri ndani yake.
Kupitia jeshi la zimamoto walifika na kufanya uokoaji.
Kutoka Tanga, Raya Kipingu, Channel 10.
Asante Raya Kipingu. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un ameapa kuimarisha hadhi ya nchi yake kama taifa lenye silaha za nyuklia, huku akisisitiza msimamo mkali dhidi ya Korea Kusini ambayo ameliita taifa adui zaidi. Katika hotuba aliyoitoa katika bunge la Pyongyang, Kim amesema ameishutumu Marekani kwa kile ambacho amekitaja kuwa ni ugaidi wa kimataifa na uvamizi katika Mashariki ya Kati. Kim amesema Korea Kaskazini itahusika pakubwa iwapo Marekani itachagua makubaliano ama amani, kwani wao wako tayari kujibu chaguo lolote iwapo watahusishwa kwenye muungano huo. Leo ni siku ya kifua kikuu duniani ambayo huadhimishwa kila ifikapo Machi 24, na kauli mbiu ya mwaka huu ni ndio tunaweza kukomesha kifua kikuu. Channel 10 Plus imefanya mazungumzo na mratibu wa kifua kikuu wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kuhusiana na hilo, na mahojiano hayo yamefanywa na mwenzetu Lulu Ali Mnyema.
Leo ni siku ya kifua kikuu duniani. Ukiwa kama mratibu wa kifua kikuu katika halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, mmejipanga vipi? Maana wananchi wanatamani kujua mmejipanga vipi katika kuadhimisha siku hii ya leo.
Tumeadhimisha katika namna ya kipekee zaidi, kwa maana tumeanza kutoa elimu, na elimu hii tulianza kuitoa toka wiki iliyopita ambayo tulianza tarehe 16, na tulianza katika maeneo yale yote ambayo ni hatarishi. Tukisema maeneo hatarishi ni maeneo ambayo upatikanaji wa wateja inaweza ikawa mkubwa kwa sababu ya mazingira yaliyokuwepo. Kwa mfano maeneo ya feri, wavuvi, tunajua kabisa kule kuna mkusanyiko wengi wa watu wanaokuja kununua samaki, wanauza samaki, wavuvi, watu ambao wanatumia madawa kulevya, wote wako maeneo ya feri, na hiyo ni maeneo ambayo tuliweza kutoa elimu. Kwa hiyo tuliweza kufanya kazi na wahudumu ngazi ya jamii ambao wamekuwa ni msaada mkubwa sana kwetu. Halmashauri ya jiji la Dar es Salaam tunasema wagonjwa wapo, lakini wagonjwa hawa utawapataje? Kuna wengine wana dalili na kuna wengine hawana dalili. Kwa hiyo toka tumeanza hili zoezi la kufikia kilele leo siku ya tarehe 24 mwezi wa 3, tuna takriban ya wateja 184 ambao tumewagundua tayari wana maambukizi ya kifua kikuu na tayari wameshaanza dawa.
Nataka kujua dalili ni zipi hasa mtu ambaye anaweza kujua ana kifua kikuu.
Kwa hiyo kifua kikuu, dalili kubwa ambayo tunaanza kuiona ni kile kikohozi kinachoanza ndani ya wiki. Kwa hiyo kifua kile kinakwenda kwa maana ya kukohoa ndani ya wiki mpaka wiki mbili. Dalili ya pili, mtu anaanza kuona anapungua uzito kiasi kwamba hana shughuli ambayo inamfanya impunguze uzito. Dalili ya tatu ni kuona kwamba anatoka jasho usiku. Tunajua sasa hivi Dar es Salaam ni hali ya joto, na hiki kimvua cha siku mbili tatu kidogo kumepoa, lakini mtu bado anatoka jasho. Kwa wale ambao tayari wana maambukizi ya virusi vya ukimwi, tunafahamu kwamba magonjwa yote ya muda mrefu ni yale ambayo yanashusha kinga. Kwa hiyo kinga ikishuka, basi kifua kikuu kinaweza ikatokea. Nchi wanatakiwa bado elimu itolewe kwa kasi zaidi. Nikisema elimu itolewe, ina maana katika mikutano yoyote, aidha ya kijamii, ya kiserikali na maeneo ambayo kuna mkusanyiko, hata katika nyumba za ibada, bado hii elimu inatakiwa itolewe. Na ukizingatia kauli mbiu yetu ya leo ya siku ya Kifua kikuu duniani ni kwamba inasema ndio tunaweza kutokomeza kifua kikuu. Kwa hiyo mimi na wewe tuna uwezo wa kutokomeza kifua kikuu endapo tutafata zile taratibu. Kwanza, tuepuke mikusanyiko isiyo ya lazima. Upande mwingine tunasema kwamba tuchemshe maziwa ya kunywa pindi tunapokwenda katika aidha kwenye kununua kwa watu binafsi ama tunaponunua ambayo yako dukani, basi ni vyema tukayachemsha. Tuna imani maziwa yaliyokuwa tayari yameshafungwa, yameshaangalia vigezo vyote. Lakini pia tukumbuke TB sio tu ya mapafu. Tuna TB ya maeneo mengine ambayo tuna TB ya mifupa na TB ya eneo nyingine. Pia pindi unapoona haujielewi, fika katika kituo cha afya kwa uchunguzi zaidi.
Naam, huyo ni mwenzetu Lulu Ali Mnyema ambaye amefanya mahojiano na mratibu wa kifua kikuu halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Kwingineko, kaimu waziri ofisi ya makamu wa kwanza wa rais Hamza Hassan Juma amewataka wananchi wanaolima kwenye mabonde yaliyovamiwa na maji ya chumvi shehia ya Gando kuendelea kuwa wavumilivu huku serikali ikiangalia namna bora ya kuyafanyia matengenezo matuta hayo ili kuhakikisha shughuli za kilimo zinafanyika kwa kipindi chote cha mwaka. Taarifa ya Masanja Mabula inatujuza zaidi.
Waziri Hamza amesema serikali ina dhamira ya kuimarisha miundombinu mabonde hayo ili wakulima waweze kunufaika na kilimo endelevu, hatua itakayosaidia kuongeza uzalishaji na kipato cha wananchi.
Hamkusubiri serikali ije ikufanyieni, mmeanza nyinyi wenyewe kwa nguvu zenu, na nimeona hii jitihada sio kazi ndogo. Kwa hiyo hapa mmekuja kuokoa maisha yenu, na sisi serikali safari hii tumetenga fedha za kutosha kidogo, hazitoshi mama, bonde 23 sio kidogo, lakini tumetenga karibu bilioni 4. Sasa tutaangalia katika ile tathmini iliyofanywa hapa. Niombe dua kwa Mwenyezi Mungu atujalie kheri na baraka. Basi na nyinyi hichi kilio chenu tumeshakisikia, Mwenyezi Mungu akitie baraka, ili ndani ya mwaka huu, mwaka ujao tunapokuja, basi tuwe tunakuja kupongezana badala ya kuja tukasikia tena kilio.
Naye katibu mkuu ofisi ya makamu wa kwanza wa rais Mariam Juma Abdalla amesema wizara kupitia idara ya mazingira ina bajeti yake itaendelea kusimamia ukarabati wa miundombinu hiyo ili wakulima wanufaike na kilimo endelevu.
Mfuko wa Adaptation Funds ambao unapitia NEMC. Mheshimiwa, nao vile vile bonde hili limo katika kuja kulijengea huyo kuta kuzuia haya maji yasiende. Lakini vile vile mheshimiwa, bado hayo hayajafikia mwisho. Lakini vile vile mheshimiwa, katika bajeti yetu 25/26 katika zile 4.5 bilioni za fedha za maendeleo, mheshimiwa, eneo hili limo.
Hapa tupo, lakini tu ndani ya kilio. Hatuna tamaa ya kuwa tutavuna. Hatujui kama na sisi wenyewe tutakuwa hai, lakini twalima tu kwamba hatuwezi tukapumzika kwa sababu ndiyo maendeleo yetu yanamopatikana.
Ni Masanja Mabula, Channel 10, Pemba, Zanzibar.
Utoaji wa adhabu mbalimbali shuleni kwa wanafunzi wanaofanya makosa ikiwemo kosa la utoro imetajwa kuwa sio suluhisho la kuwarekebisha wanafunzi hao, bali badala yake ipo haja ya kufanya mazingira ya shule kuwavutia wanafunzi yatakayowafanya wafuate taratibu za shule ipasavyo, ikiwemo kuhudhuria masomo kikamilifu. Zaidi na Beatrice Elic.
Mazingira yanayotajwa kuvutia wanafunzi ni pamoja na michezo shuleni, walimu wenye upendo, miundombinu bora na rafiki, mambo ambayo humpa mtoto motisha wa kuhudhuria shule bila kukosa. Afisa elimu kata ya Mikocheni pamoja na mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mikocheni wanabainisha hayo wakati wa tukio la kukabidhi madawati kwa shule hiyo ya Mikocheni kutoka mfuko wa Safe MF.
Kama mazingira sio rafiki, watoto wanaweza wasipende shule vile vile, hata ufanye nini. Lakini mimi nimekuwa ni shahidi, wakati wote tunapokuwa na maboresho kama hivi, watoto wanahamasika zaidi kupenda kuja shule.
Shule imeendelea kufanya vizuri, kwani kila mwaka tumekuwa na ufaulu wa 95%.
Haya yanajiri wakati mfuko wa serikali wa Safe MF ulio chini ya Wizara ya Fedha ukikabidhi msaada wa madawati 42 yenye uwezo wa kubeba wanafunzi zaidi ya 130 wa shule ya msingi Mikocheni, ambapo mkurugenzi wa mfuko huo Santieliona anaeleza lengo la kutoa msaada huo.
At least tuchangie. Naamini tatizo hilo ni kubwa zaidi, lakini labda tusingeweza kufanya kwa ukubwa na kulimaliza. Lakini tukasema tutakapotoa mchango wetu, tunaamini mchango huu utakuwa ni mzuri, utapokelewa vizuri, lakini vile vile utaleta chachu kwa wanafunzi.
Madawati haya yanamsaidia mwanafunzi kumsaidia kujifunza kwa utulivu na inampa amani na kujisikia vizuri.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eriki, Channel 10 Plus.
Naam, na huko Geita, serikali pamoja na taasisi binafsi mkoani Geita zimehimizwa kuendelea kuzingatia mahitaji ya watu wenye ulemavu wanapojenga miundombinu ya shule ili kuhakikisha wanafunzi wote wanapata mazingira rafiki ya kujifunzia bila vikwazo. Mrisho Sadik anatuhabarisha.
Wito huo umetolewa na mkurugenzi wa shirika la marafiki wa elimu mkoani Geita, Ayubu Bwanamadi, alipokuwa akizungumza na wazazi na walezi wa wanafunzi katika shule ya sekondari Geita Islamiki iliyopo kata ya Bomba Mbili manispaa ya Geita, ambapo amesema majengo ya shule ikiwemo madarasa, vyoo, njia za kupita na sehemu za kujifunzia kuhakikisha vinajengwa kwa kuzingatia urahisi wa matumizi kwa watu wenye ulemavu.
Tuwazingatie watu wenye ulemavu wakati mtakapokuwa mnaandaa majengo haya. Ni vyema kwenye vyumba takribani 14 vya msingi na vyumba 8 vya sekondari mzingatie uwepo wa ngazi mtelezo.
Kwa upande wao, viongozi wa shule hiyo wameendelea kusisitiza umuhimu wa wazazi na walezi kuwajibika kikamilifu katika malezi na makuzi ya watoto wao ili kuhakikisha wanapata maadili mema na msingi bora wa elimu.
Kwa hiyo malezi ya wanafunzi tunatakiwa kuyasimamia wakiwa huko huko shule. Bado watu wajue kwamba tuna wajibu mkubwa sana wa kulea vijana.
Tumeumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini wallahi wengi wetu huenda wakarudi katika lile dimbwi la uchafu. Huenda wengi wetu wakarudi kule ambako walikokuwa, kwa sababu Ramadhani ilikuwa imewazuia kidogo kwa ajili ya kuweza kujizuia na maasi.
Kutoka Geita, mimi ni Mrisho Sadik.
Wananchi wa wilaya ya Chunya, Mbarali na Rungwe mkoani Mbeya wamesogezewa huduma za mahakama karibu, jambo ambalo litapanua wigo wa upatikanaji haki baada ya serikali kujenga mahakama za mwanzo katika maeneo ya Lupatingatinga, Ndobo na Madibila katika wilaya hizo. Taarifa ya Epimakus Apolinari inafafanua.
Wakizungumza mara baada ya uzinduzi wa mahakama hizo, wananchi wamedai kuwa kwa muda mrefu wamekuwa wakisafiri umbali mrefu kufata huduma za kimahakama na baadhi yao wamekuwa wakishindwa kupeleka kesi zao mahakamani kutokana na umbali wa mahakama pamoja na hali zao za kiuchumi.
Tulikuwa tunapata changamoto mbalimbali kuhusu mahakama. Kwanza kabisa, changamoto ambazo tulizokuwa tunazipata ni kwamba umbali ulikuwa mrefu kutoka sehemu tulipo wananchi mpaka kufikia kwenye huduma hii ya mahakama.
Kwa sasa ninaamini hiyo changamoto inaenda kufutika kabisa, kwa sababu mahakama hiyo ipo na ni nzuri ya kisasa ambayo tunatarajia watu watapata huduma ya kisheria.
Kwa kulikuwa na changamoto nyingi sana, wananchi wengine wanakuwa uelewa mdogo, wanapiga kelele na kuwekwa chini ya ulinzi mpaka pale mahakama itapoishi. Lakini kwa sasa mahakama eneo lililopo ni eneo sahihi, ni eneo salama ambalo watu wanafika kwa uhuru, wanafanya shughuli za kimahakama bila usumbufu wowote.
Jaji mfawidhi Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya Joakim Tiganga amesema hatua hiyo inalenga kuboresha upatikanaji wa haki kwa haraka, huku mbunge wa jimbo la Rupa Masache Kasaka pamoja na viongozi wengine wamewataka wananchi kutumia mahakama hiyo ipasavyo na kuheshimu sheria ili kudumisha amani.
Niwaombe na niendelee kuwasisitiza kwamba ulinzi wa mahakama hii na miundombinu yake ndio kitu ambacho kitatupa sisi kuheshimika kama Wanarukwa. Ikitokea mahakama hii ikapata changamoto tena ya kupata shida nyingine yoyote, basi hata wengine wanaotaka kuleta vituo vya afya, wanaotaka kuleta huduma nyingine watasita kuleta huduma hizo. Kwa hiyo tunawaomba muendelee kuilinda hii mahakama na muendelee kuitumia kwa kadiri inavyowezekana.
Nitoe wito kwa watumishi wa mahakama, lakini pia na kwa wananchi wote kwa ujumla, mahakama hii nzuri ambayo leo inazinduliwa inapendeza, inang'ara na kumeremeta. Tuweze kuitumia, tuweze kuitunza ili haki zetu ziweze kupatikana vizuri.
Niwaombe wananchi, pamoja na hayo yote niliyosema, hayaondoi sisi kuendelea kutumia huduma ya mahakama hii ya rufaa ambayo inazinduliwa leo.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, Epimax Apolinari, Channel 10.
Mabaki ya Waafrika kadhaa ambao miili yao imefukuliwa na kupelekwa Ulaya kwa ajili ya utafiti wa kisayansi miaka mingi iliyopita imezikwa tena nchini Afrika ya Kusini. Mabaki ya kiasi ya watu 63 wa jamii za Khoi na San yalikuwa yamerejeshwa kutoka kwenye jumba moja la makumbusho la Ulaya, ikiwa ni sehemu ya harakati pana barani Afrika ya kuleta mabaki na vitu vya kale vilivyoibwa au kuondolewa barani humo. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa, ambaye alihudhuria mazishi hayo pamoja na wawakilishi wa makumbusho na viongozi wa kitamaduni, amesema kurejeshwa kwa mabaki hayo kumefuata mazungumzo kati ya chuo kikuu hicho na serikali yaliyoanza tangu mwaka 2022. Itakumbukwa miili hiyo ni ya wakazi wa mwanzo kabisa kusini mwa Afrika ambao ni Wakoi na Wasani waliopigania dhidi ya ukoloni wa wengi ambao waliuawa na walowezi wa Ulaya. Nikielekea mkoani Geita, mkoa wa Geita umezindua rasmi zoezi la utoaji wa chanjo ya polio kwa watoto wenye umri wa chini ya miaka 10, hatua ambayo inalenga kuongeza ufanisi wa kinga na kuhakikisha watoto wanakuwa salama dhidi ya ugonjwa huo hatari zaidi. Na Mrisho Sadik.
Katika kampeni hiyo, mkoa wa Geita umepokea zaidi ya dozi milioni 1.3 za chanjo ya polio, huku ukilenga kuwafikia zaidi ya watoto milioni 1 katika maeneo mbalimbali ya mkoa huo. Limeanza Machi 24 hadi 27. Akizindua zoezi hilo, mkuu wa wilaya Geita Hashim Komba amesisitiza umuhimu wa wazazi na walezi kujitokeza kwa wingi ili watoto wao wapatiwe chanjo hiyo bila kukosa.
Naomba nitumie fursa hii kwa niaba ya mkuu wetu wa mkoa nitoe rai kwa wazazi na walezi katika mkoa wetu wa Geita. Kila mzazi na mlezi ambaye ana mtoto mwenye umri chini ya miaka 10, hakikisha mtoto huyo anakwenda kupata chanjo hii muhimu. Watoa huduma wamejipanga vizuri.
Sisi kama mkoa tulipokea maelekezo na tukaendelea na uratibu wa hili zoezi, na mpaka sasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, timu zetu zote zimeandaliwa na tumeandaa vyombo vya usafiri.
Mganga mkuu wa mkoa wa Geita Dr. Omar Sukari amesema zoezi hilo linahusisha utoaji wa chanjo nyumba kwa nyumba, vituo vya afya, shule na maeneo yenye mikusanyiko ya watu ili kuhakikisha walengwa wanafikiwa.
Mgeni rasmi, mkoa wako vile vile umepokea chanjo dozi zipatazo 1,393,650, na utaona idadi ya dozi imekuwa iko kubwa zaidi kuliko idadi ya watoto ambao tumepangiwa kuchanja.
Nimepata elimu ya kwamba chanjo hii inasaidia watoto wetu kuhusu ugonjwa wa polio, itasaidia sana.
Mimi nimekataa uzushi, kilichonifanya nije hapa ni kwa ajili ya kuwakinga wanangu na magonjwa yanayokuja.
Kutoka Geita, mimi ni Mrisho Sadik.
Asante Mrisho Sadiki, na taarifa yake ndiyo inaniwekea utuo katika habari za kitaifa na mataifa mbalimbali duniani. Twende mapumziko mafupi, tukirejea tutakuja katika habari za uchumi na biashara. Tafadhali usiondoke, baki hapa hapa Channel 10 Plus.